Naam, msikilizaji wangu, karibu katika simulizi yetu ya Wrong Choice, ikiwa ndio tunaenda kuanza sehemu ya 4. Msimuliaji wako ni Martina Elias. Tunaanzia pale tulipoishia. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, alifika nyumbani kwa Morris. Alipokelewa vyema na mlinzi, maana alikuwa akimfahamu. Ila wakati anaufikia mlango wa kuingia ndani, aligumiana na mwanamke mweupe ambaye alikuwa akitoka nje. Na kilichomshangaza zaidi ni baada ya kumuona amevaa nguo za Morris, na hakuwa mwingine ila ni Sanura. Hii ilimfanya Tanasha kupatwa na mshtuko pamoja na wivu. Hapa ndipo tunaendelea na sehemu ya 4 sasa. Tanasha alibaki kumtazama Sanura kwa kitambo mpaka Sanura alijikuta akiogopa, maana sio kwa kutazama huko. Ila kwa haraka haraka akili yake ilimtuma kuamini huenda huyo alikuwa ni mpenzi wa Morris, ila hakuwa na uhakika. Lakini kwa kiasi fulani aliogopa na kuwa mpole zaidi. Karibu. Sanura alimkaribisha Tanasha kwa sauti ya kigugumizi, lakini Tanasha hakutaka kusema chochote. Aliingia moja kwa moja ndani na kuketi juu ya sofa kwa kujiachia. Nafikiri utakuwa dada wa kazi hapa, sio? Nafikiri utakuwa dada wa kazi hapa, sio? Haya, kaniletee juisi maana nina kiu sana. Tanasha aliagiza kama bosi, na Sanura hakuwa na jinsi. Alielekea jikoni na kufungua friji, ila hakukuta juisi, alikuta maziwa. Sasa juisi hakuna, nitafanyaje? Na mimi bado ni mgeni hapa. Sijui utaratibu. Ho, si nitakwenda kusemwa jamani? Sanura alijisemea kwa hofu, na mwisho alirudi sebleni na kumjulisha Tanasha kuwa kitu ambacho alihitaji hakikuwepo, labda kama atatumia maziwa. Kwani mimi ni mtoto mpaka ninywe maziwa? Alafu bosi wako yuko wapi? Tanasha aliuliza kwa ukali na kumfanya Sanura kuogopa, lakini alijikaza na kumjibu. Ametoka kwenda supermarket. Sanura kwa wasiwasi alijibu, na hapo ndipo Tanasha aliona huo ndio muda mzuri wa kumpelekesha mwanamke huyo ili hata kama ni mpenzi wa Morris basi aipate fresh na kumwogopa. Halafu unajua nachukia sana dada wa kazi wavivu, yani sijui kakutoa wapi. Sasa nenda kaniletee maji na unioshe miguu yangu. Pia uniambie umetokea wapi. Na wewe ni nani, alafu nani alikupa ruhusa ya kuvaa nguo za Morris wangu? Sawa, kama utashindwa basi utanijua mimi ni nani. Tanasha aliongea kwa vitisho, lakini kama angekuwa Morris basi asingekuwa na ujasiri wa kufanya mambo hayo. Sanura alifanya kila alichokuwa akiambiwa, na kila swali ambalo aliulizwa alijibu kwa usahihi, na majibu yote yalimridhisha Tanasha na kutambua kumbe mwanamke huyo hakuwa ni mpenzi wa Morris, ila alikuwa ni binti wa mtaani ambaye alipatiwa hifadhi. Huku upande wa Morris alinunua kila kitu ambacho kilihitajika. Pia alinunua nguo chache kwa ajili ya Sanura, japo hakujua vipimo sahihi, ila aliamini zingemtosha na kuzifurahia. Baada ya kumaliza manunuzi yake alirejea nyumbani, lakini wakati anaingiza gari ndani alishangaa kuona gari ya Tanasha. Alijikuta akichukia maana hakupenda ujio wa Tanasha. Alipaki gari na kushuka, kisha aliingia mpaka sebleni ambapo alimkuta Tanasha amejiachia akichezea simu yake. Umefuata nini hapa? Morris bila salamu alihoji na kumfanya Tanasha kushtuka maana alikuwa bado hajamuona. Kigugumizi kilimshika na muda huo Sanura alifika na beseni iliyokuwa na maji, ila alishangaa kuona situation iliyokuwa ikiendelea hapo. Sikia Morris, unajua sawa nilikuwa nimekosea, lakini sasa nimetambua makosa yangu na nakuahidi hutokaa ujutie kunipenda. Naomba rudisha moyo wako nyuma na unipende tena please. Tanasha alipiga magoti kabisa ila hii ilimfanya Sanura kukumbuka mbali na kujikuta machozi yakimshuka. Alikumbuka mara ya mwisho kuonana na Stefan. Walikuwa kwenye situation kama hiyo, lakini baadaye aliambulia kupoteza mtoto na kumkosa Stefan kwenye maisha yake. Sasa wakati akiwa anawaza, Morris alimuona na kujiuliza mengi, kwa nini binti huyo alikuwa akitoa machozi? Je, alimchukuliaje yeye kama mwanaume mkatili au vipi? Ila hakutaka kujali sana. Tanasha, kwa sasa hauna tena nafasi kwenye moyo wangu kwa sababu nimempata mwanamke mwingine ambaye tunapendana sana na punde huenda nitamtambulisha kwa mama yangu. Maneno ya Morris yalimchoma sana moyo Tanasha, ila hakuwa na mpenzi yoyote zaidi ya single.
Lakini Morris, ulisema kwamba haupo tayari kuwa na mwanamke mwingine. Ina maana ulinidanganya na kunifanya mpuuzi? Kama unaamini uongo sawa, lakini ukweli ni huo. Sasa, kama ulikuwa na ndoto za kuwa na mimi, basi futa ndani ya kichwa chako kwa sababu huna nafasi kwangu tena. Morris alimaliza kuzungumza kisha alijongea mpaka alipo Sanura na kumkabidhi mfuko wa shopping ambao ulikuwa na nguo ndani. Tukio hilo lilimuuma sana Tanasha na kuamini huenda mwanamke ambaye Morris anampenda si ni Sanura na sio mwingine. Alijikuta akiweka bifu zito juu ya Sanura. Basi na kujua alikuwa akimdhania mtu ambaye hakuwa hata na mawazo na Morris. Aliinuka na kutoka nje kwa hasira. Kisha alichukua simu yake na kumpigia na kupiga namba iliyoandikwa Grace ambaye ni dada yake na Morris. Simu iliita kidogo kisha ilipokelewa na sauti ya kike ilisikika upande wa pili. Niambie wifi, umefanya kama nilivyokuambia? Grace aliongea lakini ukimya ulitawala. Kidogo ndipo Tanasha alijibu. Hapana dada, sikufanikiwa. Kwa sababu Morris amesema na mwanamke mwingine ambaye anampenda pia. Mwanamke huyo anaishi hapa. Sasa ni ngumu mimi kufanya chochote. Naomba msaada wako dada tafadhali. Tanasha aliongea kinyonge. Usijali. Nitakupa mbinu ya kumfanya Morris amfukuze huyo binti hapo. Kwa hiyo nisikilize vyema sana. Grace sasa ilibidi amwelekeze Tanasha kila mbinu, kisha waliagana na simu ilikatwa. Lakini Tanasha alibaki kutabasamu, maana kama mbinu hiyo ikitimia basi Morris atamchukia Sanura maisha yake yote. Alirudi ndani na kuketi sebreni. Baada ya muda kidogo simu ya Morris ilianza kuita. Hivyo aliona huo ndio muda sahihi wa kufanya yake. Morris aliinuka na kutoka nje kwenda kuongea na simu. Lakini huku nyuma Tanasha alijongea mpaka chumbani kwake na kuingia, kisha alifungua kabati ambapo alikutana na kisanduku kidogo cheusi kilichojengwa kwa chuma. Wifi Grace amesema password ni 1295. Okay, acha niweke. Tanasha alijisemea na kuandika hiyo password, na bahati nzuri kisanduku kilifunguka, ila ndani kulikuwa na vipande viwili vya dhahabu. Macho yalimtoka, maana kama dhahabu hizo zitauzwa, basi huenda mabilioni ya pesa yangepatikana. Alichofanya ni kutoa simu kisha alimpigia Grace ambaye alimpongeza kwa kufanikiwa. Nini kinafuata sasa wifi? Tanasha alihoji. Kifuatacho, chukua karatasi kisha andika hiyo password, alafu chukua kipande kimoja cha dhahabu kirudishe humo, ila kingine kichukue, alafu hiyo karatasi pamoja na hicho kipande cha dhahabu kaviweke chumbani kwa huyo binti. Sasa itasaidia nini kwa kufanya hivyo? Tanasha alihoji. Kama Morris ataangalia kwenye hicho kisanduku lazima ataona dhahabu moja haipo, ndipo atapagawa na kuwahisi vibaya na kuhisi vibaya. Sasa cha kufanya lazima atake kuwakagua, na ndipo akikagua chumbani kwake, chumbani kwa huyo binti, ndipo atakagua chumbani kwa huyo binti, kwa huyo mwanamke, ataona hiyo password na dhahabu, atajua huenda huyo ndiye ameiba, na kifuatacho ni kumfukuza. Wazo hilo la Tanasha alilipenda na kuamua kufanya hivyo. Aliingia chumbani kwa Sanura na kuweka hiyo karatasi, lakini wakati anatoka aligumiana na Sanura ambaye alimshangaa mwanamke huyo na kujiuliza maswali mengi. Je, alifuata nini chumbani mwake? Tanasha alianza kujichekesha. Ah, kumbe upo chumbani. Yaani nilikuwa nakutafuta. Bahati nzuri nimekuona. Naomba tuongee tafadhali. Tanasha alipotezea na kumfanya Sanura asigundue chochote. Ila laiti kama angejua sijui ingekuwaje. Siku hiyo ilipita salama, lakini siku iliyofuata asubuhi na mapema, Sanura alikurupuka kutoka usingizini. Ni baada ya kelele kali alizopiga Morris. Alitoka mpaka sebleni na kumwona mwanaume ambaye alikuwa amefura kwa hasira. Ni nini kinaendelea kakaangu? Sanura alioji, lakini kabla Morris hajasema chochote, simu yake ilianza kuita. Na aliyekuwa anapiga alikuwa ni dada yake. Hakutaka kupuuza, alipokea. Hello dada. Niambie mdogo wangu. Morris, mbona kama sauti yako haipo sawa? Ni nini shida tena? Maana sijazoea kukusikia hivyo. Grace alioji. Ila alikuwa anajua mchezo wote na alipiga simu muda mwafaka, kwa maana alitambua lazima muda huo Morris atakuwa ametoka kuangalia dhahabu zake, maana ni desturi yake kila siku asubuhi. Hakuna kitu dada. Niambie bana, unajua nitakuwa na wasiwasi sana, kwa hiyo naomba uniambie tafadhali. Grace baada ya kulazimisha Morris ilibidi amwambie na kumfanya ashtuke kinafiki. Na msikilizaji wangu wa Simulizi katika Mwinula TV. Sina la ziada kwenye sehemu yetu ya 6. Tukutane tena katika sehemu ya 7. Msomaji wako ni Martina Elias.